Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi al-mushahid wa ukhti al-mushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kipo hewani katika muda huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kuzungumzia liannani uhibbuhu, na ndiyo maana ikawa ninampenda. Na takriban tunapozungumzia kwamba ndio maana nikampenda, tunazungumzia baadhi ya matukio makubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofaradhisha na yaliyolazimisha lazima uingie kwenye mapenzi ya kumpenda kiumbe huyu wa kipekee. Na leo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala napenda kuzungumzia yeye ndiyo aliyekuja na utu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndio aliyekuja na utu. Bimaana binadamu kabla ya kujiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, watu walikuwa kama vile wanyama. Anayeishi ni yule mwenye nguvu. Mwenye nguvu ndiye ambaye anaweza kaishi vizuri, ana maamuzi yoyote. Mnyonge ilikuwa ulimwengu kama vile tutasema watu wako kwenye pori la wanyama. Simba ndiye anayefaidi akala wenzake bila ya kuulizwa. Kanuni zote zimekuja kuanzishwa na kuwekwa vizuri na kuweza kujali na kuleta utu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba kiumbe huyu ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na akampa malezi maalumu ili aje auondoshe ulimwengu na vituko mbalimbali ambavyo kila watu wakiwa mbali tunaona wanarudi nyuma kule walikokuwa kabla ya kuletwa kiumbe huyu. Ndugu yangu, ndiye alikuja kuzungumzia haki za wanawake, ndiye alikuja kuzungumzia haki za watoto, ndiye alikuja kuzungumzia haki za wajane, ndio alizungumzia za waliopata magonjwa. Mtume Mwenyezi Mungu katika kila nyanja, na takriban kipindi cha leo nitazungumzia, inawezekana leo na kipindi kitakachofuata kuzungumzia namna gani alivyoleta utu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Mimi naanza kuanza nyumbani kwake Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyojali utu kwanza. Lile alivyojali utu, kuna mtu anaweza akafaulu kwenye uongozi ofisini kwake, lakini nyumbani akawa hayuko vizuri na mke wake, hayuko vizuri na watoto wake, hayuko vizuri na wajukuu, hayuko vizuri na majirani. Lakini sio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu maisha yake yote yalikuwa juu ya tabia ambayo viumbe wote hawatofikia hapo. Ukiingia nyumbani kwake Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu, ukiwauliza wakeze, hebu tuambieni bwana huyu alikuwaje, wanazungumzia kwamba hakuna kiumbe ambaye alikuwa yupo vizuri kama Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Maisha yake ni mfano wa kuigwa. Maisha yake ni mfano ambao watakiwa mtu aweze kuutazama. Walidhalika jaa faqal khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu yule atakaye mbora wenu kwenye familia yake, na mimi ni mbora wenu kwenye familia yangu. Hayo ni maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu Sayyidul Mursalin alayhi salatu wassalam. Hivyo basi nataka tujifunze, tuangalie maisha yake nyumbani kwa anaishi vipi na wakeze. Hajaonekana mwanamume bora kama alivyokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Namna gani anavyoishi, kero za nyumbani anavyozitoa. Mara ukuta Mtume Mwenyezi Mungu anakwenda mbio na mkewe sallallahu alaihi wasallam. Mara tunawaona wanaoga wanachekeshana chooni na mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mara tunaona Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anamkuta mama Aisha anachezea midoli, kaolewa bado ni mdogo, achezea midoli. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anamuuliza ni nini hii? Asema ni farasi. Akasema farasi ana mabawa mawili. Akasema ni farasi wa Nabii Suleimani, ilikuwa akiruka naye popote anapotaka. Mtume akatabasamu sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hali, mazingira haya yanatupa picha namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu anaishi ndani ya nyumba yake. Ukiingia Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba ametoka nje, Namna gani anavyoishi na watu, bali mpaka vile anavyokuwa anakula. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakula na kijana nyumbani kwake, kijana wa Umu Salama, Abu Salama, anakula mara kachukua hapa, mara kachukua pale. Qala sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam samillah, ewe kijana sema bismillah, wa kul biyaminika, na ule kwa mkono wako wa kulia, na ule sehemu ambayo imekuelekea. Mtume wa Mwenyezi Mungu sio cheo chake kweti hali na watoto wadogo, anakula na anawafunza adabu alayhi salatu wasalam. Ndiye alikuja na utu katika kila jambo. Utu wake ulikuwa unajali kila kitu, na ndio maana mpaka amekuja kukataza kuwaua wadudu bila ya sababu. Na wengine Mtume akasema kwamba wadudu wao watakiwa wauliwe popote mtakapokuwa mmewaona. Akhil mushahid, Mtume Mwenyezi Mungu anaonyesha utu na kujali mpaka sehemu kama Mama Aisha amekula nyama, ule mfupa uliobaki baada ya kurambaramba, Mtume Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kwamba mimi nakujali na mimi nakuthamini na kuheshimu. Mtume Mwenyezi Mungu uchukua mfupa akatafuna na yeye sallallahu alaihi wasallam, na wala sio kwamba analihitaji kwa dhati asale fupa, la, anahitaji kuonyesha anavyojali Mtume alayhi salatu wasallam. Anakunywa maji Mama Aisha sehemu ambayo kaeka mdomo wake, Mtume wa Mwenyezi Mungu naye atakuja kuweka pale pale anywe maji yale. Haya yote ni kuonyesha kujali na kuonyesha utu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, ndugu yangu anayefuatilia kipindi chako, liannani uhibbu, nazungumzia kiumbe ambaye aliyependwa na viumbe wote, kiumbe wa kipekee ambaye aliishi na maisha yake ni mwangaza duniani. Nikizungumzia maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, kwa maisha yake ni mwangaza na ni sehemu ya kuweza kuigwa. Nazungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa ametoka nje, ndiye aliyezungumzia kwamba ana wakafilul yatim hakadha fil janna, mimi na yule atakayemwonea huruma yatima tutakaa hivi peponi, hatutopishana. Ana wakafilul yatim hakadha fil janna. Wa ashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bisababa wal wusta, Mtume wa Mwenyezi Mungu akaashiria kidole cha sababa na wusta pamoja, bimaana ile umuhimu wa kuweza kusaidia huyu mtoto ambaye ameondokewa na kiungo muhimu sana. Asema atakemlea huyu basi itakuwa ni sababu ya kwenda kuingia peponi mimi na yeye namna hii. Ndiye aliyozungumzia haki za wajane, faqala sallallahu alayhi wasallam, as-sa'i ala al-armalati wal masakin kalmujahid fi sabilillah, anasaidia wajane na maskini kama vile anapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, au qaimi laili, au anasimama usiku ambaye hachoki, au saimi nahar, au anayefunga mchana bila kufungua. Kwa nini? Ni kuweza takaful ijtimai, watu waoneane huruma. Aliyekuwa ana cha ziada amteremshie ndugu yake wa chini. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa amekuja kujali utu na kuweza kuweka desturi ya takaful ijtimai. Akasema kwamba chakula cha mtu mmoja chatosha watu wawili, cha watu wawili cha watosha watu watatu, watu watatu cha ili mradi Mtume Mwenyezi Mungu azungumza cha watu wawili wanakula watu wanne. Bimaana kila sehemu Mtume Mwenyezi Mungu akaweza kuonyesha kwamba kuna takaful ijtimai na kwa kuna malipo makubwa. Bali Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alipozungumzia mtu asiishi kwa nafsi yake, aishi kwa ajili ya watu na kuwaondoshea watu udhia, faqala sallallahu alayhi wasallam, laqad ra'aytu rajulan fi alhadith almuttafaq alayhi, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna haythu yasha bisababi shajaratin azala an at-tariq, nimemuona mtu ameingizwa peponi akiwa anatembea ndani ya janna vile anavyotaka kwa sababu ya kipande cha mti ambacho kilikuwa barabarani kinawaudhi watu, yeye akakiondosha. Faqala sallallahu alayhi wasallam, laqad ra'aytuhu fil janna, nimemuona peponi. Mtume alikuwa akijali utu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndio alikuwa anajali utu na kujali juhudi ndogo zinazofanyika akazifanya kubwa na kumjali mtu. Ndiye aliyezungumza akamuuliza, aina tilka almar'atu sauda, yuko wapi yule mwanamke mweusi, allati kanat taqumu almasjid, ambaye alikuwa akifanya usafi wa msikitini.
Mara nyingi sana watu wanaofanya usafi, watu ambao kazi zao ni kusimama kwenye mageti, watu ambao ni walinzi, kiongozi wala hawajui kabisa, wala hawajui ni watu wana umuhimu kiasi gani. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam hakujali masala ya rangi, hakujali kwamba ni mwanamke, lakini alikuwa anatoa huduma. Qal aina tilka almar'atu sauda, yuko wapi yule mwanamke? Allahu akbar, lidhalika uhibbu. Na ndio maana akawa anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu pia unamuuliza wewe, namuuliza aina tilka almar'atu sauda, yuko wapi yule mwanamke mweusi allati kana taqumu almasjid. Na hii kumuuliza hivi kwa kumtajia rangi ilikuwa ndio umaarufu wake. Sio akasema kwa nini amemtaja, ilikuwa ndio umaarufu wake, ndio Mtume akamtaja kwa umaarufu wake. Ambia alifariki Mtume Mwenyezi Mungu. Alifariki muda kidogo, pita labda wiki mbili sasa hivi. Mbona hamjanifahamisha? Sema alikufa usiku na ilikuwa mvua za nyesha, tukaona tabu kumlaza tukamzika. Lakini ile kama vile kuna ile hali ya kufanya huu sio mtu muhimu mpaka tukamwamshe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwanamke mtu mwenyewe hakuwa na majukumu yote makubwa, acha tukamzike tu. Qala sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hamjanipa idhini, hamjanitaka idhini? Kwa nini hamjanipa habari? Niambieni kabla yake liko wapi? Mtume akaondoka, akavunja kazi, akaenda mpaka kwenye kabri yake, akaenda Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwenda kumsalia, kwenda kumwombea dua. Kisha akasema kabri ilikuwa imejaa kiza, lakini Allah amemuondoshea kile kiza kwa sababu ya dua yangu. Kujali utu sallallahu alaihi wasallam. Islam, ndugu yangu mtazamaji, lidhalika uhibbu. Hakuna kiumbe ambaye alikuwa anajali utu kama Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Juhudi unayoifanya Mtume Mwenyezi Mungu haisahau, na ndio maana alikuwa hamsahau Khadija radhiallahu ta'ala anha, na vile vile hata hakumsahau ami yake Abu Talib, mpaka sema la astaghfiranna laka, nitakuombea Allah maadamu sijakatazwa. Lakini mwisho wa yote, kwa sababu ya kuishi na Mtume wa Mwenyezi Mungu na kumlea, ikawa ni sababu ya kufanyia takhfifu na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, nazungumzia utu uliotoka katika moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndiye aliyesema mateka wasifungwe mpaka kawa wanaumia. Ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anakosa usingizi, kuna watu wamefungwa mpaka sauti anazisikia huko. Sema jamani, sauti hizo Mtume Mwenyezi Mungu hatolala. Wakapunguziwa, wakalegezewa sauti. Mtume wa Mwenyezi Mungu akashika mateka, sema hivi, astausu bil asra khaira, na kuhusieni kwa mateka wenu khairi, msiwadhalilishe, msiwatese. Leo ukiingia teka katika mikononi mwa mtu utajua utakachokipata. Msiwatese hawa. Mtume wa Mwenyezi Mungu amezungumzia haki za watumwa, akijali kwamba ni binadamu. Ikhwanukum khawalukum ja'ala Allahu tahta aydikum, ndugu zenu hawa Mwenyezi Mungu amekujalieni katika mikono yenu. Faman kana akhuhu tahta yadi, mmoja wapo akiwa na ndugu yake chini yake, faliyut'imuhu mimma yakul, amlishe anachokula, waliyulbisu mimma yalbas, amvishe ambacho atakachovaa, wala yukallifuhu bima yughlibu, na wala asimkalifishe jambo ambalo haliwezi. Bali mpaka katika hadithi nyingine Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, akikujia mtumwa wako na chakula, kama wenyewe nafsi yako huwezi kula naye, umejinyanyua kiasi huyu mtumwa nile naye, na ilikuwa hali hiyo ilikuwepo, kama huwezi kula naye basi falyunawilu luqmatan au luqmatain, basi mpe matonge mawili au matatu, akaenda akale mbali, kwa sababu yeye ndio alopata tabu, joto la moto na moshi wake. Akijali utu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad na utu. Tuishie hapa leo, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.